Anaelekea kwenye kitabu cha kumbukumbu kuweza kuweka salamu zake.
Miongoni mwa watu mbalimbali ambao wameweza kufika hapa, nimefurahi pia kukuona mchungaji wangu PASTOR Rumbe, karibu sana.
Karibu sana Mheshimiwa Sumaye, karibu sana
Asante.
Lakini pole pia kwa hili,
kuja kutoa pole na faraja kwa familia
Asante.
na nilitamani kujua kwamba umeguswa vipi na msiba huu mpaka umeweza kutoka uliko kwa kufika hapa.
kwa ajili ya mwanao.
Kwanza naitwa PASTOR Monotola Rumbe toka jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania, nikiongoza makanisa ya Kimanga, Mlimani na Kisukuru. Ruge alikuwa rafiki yangu. Tumekutana naye mara mbili tu. Nizungumze kwamba ni mtu ambaye alikuwa ana uwezo wa kutafsiri mawazo ya mtu. Yaani ukienda ukamwambia nataka kuwa mtangazaji, yeye anasema unaweza kuwa MC. Na kweli ukifanya ile karia unatoka. Sasa tulipoonana naye aliniambia, mchungaji, sisi wasanii tukiamua kufanya usanii tunakuwa upande sana wa shetani, lakini kuna nyakati pia tunamhitaji sana Mungu. Kwa tunahitaji connection na wachungaji, na mara mwisho akaniconnect na CHID BENZ ili nimfanyie counseling, akaja pale kanisani na tulikuwa na mpango na wasanii mbalimbali.
Wakati huo nimuombe Dr. Eli kwa ajili ya sala ya chakula.
Kwa connection ile ya wasanii na makanisa yanayoongoza yote alikuwa akiyafanya yeye akiamini katika Mungu ya kwamba wakiwa karibu na mchungaji basi wanaweza wakabadili baadhi ya minendo yao.
Mzee wetu Fredrick Sumaye, wakati mzee wetu mstaafu Mheshimiwa Frederick Sumaye anamaliza
Kwa tulikuwa na mipango hiyo.
Okay, umekutana naye unasema ni mara mbili tu, lakini inaonekana mmekuwa na mipango mingi na mikubwa zaidi, na tayari kuna baadhi ya vitu mmeshavifanikisha, mmeshavifanya.
kuweka salamu ya kumbukumbu kwenye kitabu, lakini pia wakati wanaendelea wengine, sisi tutaendelea na utaratibu wa chakula wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu anamaliza hilo.
Nataka kujua kukutana kwako wewe na yeye kulikupa opportunity gani?
Niwatambue pia wachache hapa nawaona, kaka yangu Eric Shigongo, yeye aliandika maneno mazito sana nyakati za mwisho kabisa na aliwagusa wengi, lakini namuona mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu dada yangu Mimi Bernard
Opportunity iliyonipa kuwa karibu na kundi ambalo mimi ningeliendea nisingelifikia, kwa sababu yeye alikuwa daraja, wasanii mbalimbali wanamheshimu.
na wengine wengi ambao wanaendelea kufika hapa.
Kwa alipokuwa akinitambulisha kwao walikuwa akinipokea kirahisi.
Mheshimiwa Kunenge ameweka kumbukumbu yake, na sasa rasmi baada ya Mheshimiwa Sumaye kuingia ndani, tunamkaribisha Dr.
Na kila aliyenitambulisha alinipokea vizuri.
Eli, nitaomba utulivu aweze kutoa sala ya chakula chetu, na baada ya hapo ratiba itafuata.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa muhimu sana sana sana. Alikuwa na hofu ya Mungu.
Karibu sana Dr. Eli kwa neno la kuombea chakula chetu.
Kuna wakati katika interview zake huko nyuma aliwahi kusema hakuna mtu asiyemhitaji Mungu.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tukabidhi chakula hiki kwako na kibarikiwe daima.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye yupo karibu na Mungu, alipenda wachungaji kusaidia wasanii ili wasanii wasiwe na wanatumia madawa kulevya, wasiwe walevi sana, wajikite katika karia yao, wasonge mbele.
E Bwana, kwa kila kumbuka Ruge alama yake legacy itakayodumu daima, kuliendeleza kanisa
Maana aliamini uadilifu na kipaji huleta mafanikio.
na wote tuliopendezwa naye ili ufalme wake utukuke,
Kipaji bila uadilifu huwezi kupata mafanikio.
Okay. Kukutana naye kwako wewe, nadhani mlikuwa na mipango yenu mengi, na tunaweza tukasema kwamba mshumaa umezimika.
kuwaendeleza wengine na kuangaza. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Thank you.
Asante sana Dr. Eli.
Imeaffect vipi mipango yenu na ni mipango ipi hasa ambayo mlikuwa mmeshajiwekea?
Uongozi wa kamati tutaendelea na ratiba ya chakula, tutaanzia ndani
Alikuwa ameniunganisha na wasanii wakubwa kwa ajili ya kuwapa counseling, wajijue wao ni kina nani kutokea katika biblical concept.
kwa viongozi, watu wanaomfariji mama na baadaye usiinuke kwenye kiti chako mpaka pale ambapo wanakamati watafika kukuinua.
Yani walikuwa wanajifahamu sawa wao ni wasanii, lakini kwa mtazamo wa Biblia wao ni akina nani.
Tafadhali usiinuke kwenye kiti chako mpaka pale wanakamati watakapofika kukuinua kwa ajili ya chakula.
Kwa hiyo tulikuwa tuna mpango huo, wasanii watakaopenda aniunganishe nao wajitambue kutoka katika Biblia, wao ni akina nani, wao ni icon gani katika nchi, ili wafanye mambo wakijua nafasi yao.
Karibuni sana.
Lakini kama nilivyokueleza, Ruge ni mmoja tu, hawawezi kuwa wawili. Alikuwa ni mtu mkubwa lakini anayefikika kirahisi, lakini mtu mwenye mawazo pevu. Yani kwa Ruge ulikuwa una uwezo wa kuwa na milioni 10 ukamwambia hata ufungua duka akakwambia akafanya hiki, na kweli kule unatoka. Unaweza ukawa unakwenda unamwambia mimi nataka kuwa MC, akwambia no, wewe ni mtangazaji. Kwa Ruge ni mmoja na pengo lake haliwezi kuzibika, kwa sababu mtu huwa anazaliwa mmoja kwa makusudi maalum. Yeah.
Wewe ni mchungaji, najua kuna vijana wengi ambao kwa sasa wamekata tamaa kabisa kwa namna ambavyo walikuwa karibu na Ruge, lakini sasa hawako naye tena. Neno gani la faraja ambalo unaweza ukawapatia wao, ambalo pia likawa ni faraja kwako pia kwa sababu umempoteza rafiki yako?
Siku ya kwanza niliongea na Ruge dakika 10. Siku ya pili dakika kama 18. Lakini tayari binafsi alibadilisha maisha yangu kwa mawazo yake. Sasa Vijana wanaolia wameachwa, wengine wamekaa naye mwaka mmoja, miaka miwili. Ruge alikuwa genius. Ukikaa naye dakika 5 ukazifanyia kazi, basi umeshafanikiwa. Kwa hiyo wafanyie kazi yale yote ambayo walielezwa na Ruge, walimuona akiyafanya, na huu si wakati sasa wa kuzungumza mabaya ya mtu. Ruge ana mazuri mengi kuliko mabaya. Watu wengi maarufu wamepita kwenye mikono yake. Kwa hiyo ni wakati wa kuzungumza mazuri yake na sio mabaya yake. Hakuna mwanadamu asiye na mabaya. Kwa hiyo vijana ambao walipitia mikononi mwake watumie ile falsafa aliyoachia Ruge. Na mimi pia nadhani amenifundisha mambo mengi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.